Vodacom, kazi ni kwako.
Aprili 22, 2016, Bunge la 11 limeendelea mjini Dodoma, ambapo kwa siku hii ya leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa akiwasilisha hotuba yake ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka 2016-2017. Lakini baada ya hayo yote kufanyika, kambi ya upinzani kupitia kwa msemaji wake Freeman Mbowe ikatangaza kwamba haitoshiriki kuchangia hotuba hiyo hadi baadhi ya vipengele kufanyiwa marekebisho.
Bunge ni chombo cha umma, sio mali ya mtu binafsi, sio mali ya kiongozi yeyote. Kwa ninyi mnapofanya wajibu wenu ndani ya bunge kama waandishi wa habari, mnalitendea haki taifa hili, mnatendea haki katiba ya nchi yetu. Na tunapokuwa katika bunge, kazi zinafanyika ndani ya bunge na zinafanyika nje ya bunge. Inawezekana saa hii tunavyozungumza kuna kamati zinakutana, inawezekana kuna watu watendaji wako maofisini wanafanya kazi. Na ndio sababu zikawekwa TV katika ofisi zote, ili hata watendaji wetu katika maofisi bunge linapokuwa linaendelea wanasikiliza kinaendelea nini. Kama wakiona labda kiongozi kule anahitaji kupata msaada wa kisheria ama anahitaji kupata msaada wa kinyaraka, watumishi kule wenzetu kwenye bunge wanaleta haraka. Sasa serikali inaingia bungeni, alafu inaingia na watendaji wake wote, makatibu wakuu, makamishna na nini, wote wako serikalini. Lakini huko ofisini TV zote zimefungwa, kantini TV zimefungwa, kila mahali TV zimefungwa. Na maamuzi haya yanafikiwa bila kukubaliana katika uongozi wa bunge. Bunge linaendeshwa kwa sheria ya uendeshaji wa bunge, National Assembly Act ndio inaendesha bunge. Na mamlaka ya kubadilisha taratibu zozote za uendeshaji wa bunge zinafanywa kupitia kamati mbalimbali, na kamati inayohusika ni kitu kinachoitwa Parliamentary Service Commission. Parliamentary Service Commission ndio ina mamlaka ya kusitisha urushaji wa matangazo ya bunge. Sasa serikali leo inasema si hii haihusiki, wanaohusika na kuzuia urushaji wa matangazo ya bunge ni ofisi ya bunge. Mimi ni kiongozi wa upinzani bungeni, hatujawahi kulijadili na kukubaliana hili. Mimi ni kamishna wa bunge, ni member wa Parliamentary Service Commission, hatujawahi kulijadili hili. Matokeo yake sasa hata wasaidizi wetu kwenye maofisi hawajui kinaendelea nini bungeni. Sasa katika mazingira kama haya, nyinyi mnaona kwamba ni serikali inafanya kwa sababu ya jambo ya nia njema. Hii hamna nia njema. Kuna nia ya kuzuia mjadala unaojadili namna madhambi na madhira mbalimbali yanafanyika katika uongozi wa taifa letu kwa awamu iliyopita na hata kwa awamu hii. Kama serikali ya Rais Magufuli inajiamini, iruhusu mjadala uwe wa wazi na wa haki, watu wasikie. Sisi tunataka kumsaidia rais kwa sababu yeye amesema anataka serikali yenye uwazi. Aturuhusu sisi tushushe nondo hapo bungeni kuielezea dunia madhara yanayofanyika katika serikali iliyofanyika katika serikali ya awamu ya 4 na mengine yanayofanyika katika serikali ya awamu ya 5, ambayo na hakika hata mengine Magufuli hayajui. Sasa kama rais ana nia njema, anaingia woga wa nini kuruhusu mjadala wa wazi kwa dunia ione transparency, yani uwazi na ukweli katika uendeshaji wa serikali? Sasa ninyi waandishi wa habari mmekuwa kama wageni huko Dodoma. Taarifa zinapigwa picha, tuliambiwa kwanza ni budget, baadaye ikageuka ikawa tulijua, na sisi tulisema wakati ule, tuka walk out of the parliament. Ninyi mkatucheka waandishi wa habari, tukasema hii ni kiama cha taifa. Demokrasia na misingi ya uhuru wa vyombo vya habari tuliojenga kwa zaidi ya miaka 25 ya vyama vingi vya siasa unakuja kuvunjwa overnight, na ninyi mnaona, na ninyi ni wahanga, na ninyi ndio ambao mnaimba wimbo wa kupraise. Sasa tunasema uhuru huu unavunjika sasa. Bunge ambalo ni chombo muhimu wananchi kujua wabunge wetu wanafanya nini kule bungeni. Kweli wanatokea watu wanazuia na watu wote wanaona ni sawa tu. Sisi tunapigiwa simu na wananchi maeneo mbalimbali, wanatuuliza wabunge wetu mnafanya nini? Viongozi wa upinzani mnafanya nini? Mimi sikuwepo bungeni, nilikuwa kwenye msiba. Nimerejea jana usiku na shauriana na viongozi wenzangu, tukaona hapana. Tukiruhusu hali hii iendelee, tunaweka misingi mibaya sana katika uongozi wa taifa letu. Tunachotaka sisi uongozi wa bunge utafute muda ukae uzungumze kwenye kamisheni za bunge, kwenye kamati za uongozi za bunge. Ni serikali gani ambayo haiwezi kushaurika? Kama wanashindwa kumshauri Magufuli, sisi tutamshauri Magufuli. Atoe kauli yake yeye Magufuli, aseme mimi ndio nimezuia bunge lisirushe habari kwa wananchi. Otherwise tunalazimika kuaminishwa kwamba kuna watu kwa ajili ya kuogopa ogopa serikali au kujikomba komba aidha kwa serikali ama kujikomba kwa rais ama uoga tu wa kufanya maamuzi, wananyima haki ya watu milioni 45 kwa kuzuia mijadala ya bunge. Na nyinyi waandishi habari mnaangalia, maana ninyi ndio watu ambao mnapiga sana chepuo la majipu majipu majipu.
Sasa mbona hilo jipu hamlioni ninyi? Sasa limewagusa ninyi. Tunachosema jamani, tusiruhusu hali kama hii iendelee. Sasa waziri mkuu na ofisi yake wako nje ya instruments za bunge. Ninakwendaje pale kuwasilisha maoni ya kambi ya upinzani kuhusu ofisi ya waziri mkuu wakati ofisi yenyewe haijakaa katika misingi ya kisheria? Na sio kwamba hatujawaambia, tumewaambia hawa watu. Tumewaambia tangu Disemba mwaka jana, tengenezeni instrument ya uundaji wa serikali. Serikali run smooth, ruhusuni bunge lirushwe, wananchi walione. Wanatuambia wanarusha bunge usiku, bunge linarusha usiku wa saa 6 kwenda saa 7. Bunge linajadiliana masaa 8. Lakini taarifa inayorushwa inaenda kurushwa kwa masaa 2 hivi. Utapata hiyo habari imeshakuwa censored. Uhuru gani wa vyombo vya habari? Haki gani ya kupata habari ambayo wananchi wanapewa katika mazingira haya? Mimi naomba ndugu zangu waandishi wa habari, for once simamieni haki katika taifa hili. Sisi tumeanza ili wenzetu mpate attention, muone hili jambo halina haki. Hata wabunge leo, hebu fikirieni leo waziri mkuu anatoa hotuba, waziri mkuu hairushwi. Msiseme watasema ni watoto tumezuia. Waziri mkuu wa nchi anatoa hotuba, mwelekeo wa bajeti, matumizi ya waziri mkuu ya mwaka mzima ujao wa fedha. Hakuna mtu anayejua huko duniani. Ni siri ya serikali. Lakini wakitoka hapo wao wanakwenda kufungua daraja la Kigamboni. Wakifungua daraja la Kigamboni wanamwaga sera zao wanazotaka. Wao wana platform za kutumia. Tunachosema sisi tunahitaji watawala waelewe hii nchi wanairudisha kubaya. Serikali ya awamu ya 5 mambo inayoyasimamia ni mambo ambayo wapinzani tumepigia kelele kwa miaka mingi. Basi waturuhusu tuzungumzie mambo hayo ndani ya bunge ili yale yaliyobakia tuweze kuyanyosha. Wanaogopa nini kama sio wanatuletea kiini macho hapa? Kwa hiyo mheshimiwa waandishi wa habari, nilisema nitoe taarifa hizo tu kwenu. Sisi tumesema hatutashiriki kutoa hotuba leo, hatutashiriki kujadili hoja yoyote. Hakuna mbunge yote wa kambi yetu atajadili chochote kwenye hotuba hii, na tunaendelea kutafakari kwa kina tuchukue hatua gani nyingine ili kuongeza pressure ya kurudisha bunge letu kule ambako wananchi wangependa liwe.